Anayekufanya utabasamu ndiye anayekufanya ulie zaidi. Karibu katika sehemu ya saba ya stori yetu nzuri. Kadri siku zinavyosonga, mapenzi yanageuka kuwa siri na furaha inabadilika kuwa machozi. Kila moyo una maumivu yake na kila tabasamu lina historia isiyoelezeka. Je, safari ya moyo wa Charia na Aran itafika mwisho au ni mwanzo wa maumivu mapya? Basi kaa nami ujue nini kinaendelea katika nafasi ya saba. Pale pale tulipoishia tunaendelea. Sasa Charia akamwambia Aran, swala ya kuhusu ndoa kati yangu na wewe halitokuja tokea. Wewe una mpenzi wako na mimi pia mpenzi wangu nje ya nchi atarudi siku si nyingi. Aran akamwambia ni sawa, lakini hii ndoa imepangwa na wazazi wetu. Sisi vijana hatuwezi pinga maamuzi ya wazazi wetu. Charia akasema, sasa mimi sihitaji kuolewa na wewe, kwa nini unalazimisha? Au mnataka kutumia ndoa kama chance ya kulipa madeni na kurekebisha uchumi wa familia yenu? Aisee, hii ikamgusa sana Aran. Aran akamshika Charia na kumwambia kuna sababu inaonifanya nipangiwe kukuoa wewe. Charia akamuuliza, niambie hiyo sababu. Sasa sababu ni hii hapa. Kuna msaada mkubwa ambao bibi wa Charia alimsaidia mama wa Aran. Sasa ndio anahitaji mwanaye amuoe Charia, lakini bado hatujajua ni msaada gani. Aran akamwambia Charia, siwezi kukuambia kwani hata nilikuambia hutaelewa. Kisha akaondoka. Sasa baadaye akiwa akatulia hapa, akamsikia Charia anaongea mwenyewe, mimi sio mpuzi kukubali Aran aje kuchukua pesa na akazitumie akiwa na Niran. Aran hakuwa na namna. Kesho mapema asubuhi akarudi nyumbani, huku Charia akawaeleza bibi na mama yake kuhusu madeni inayosemekana familia ya kina Aran inadaiwa. Mama na bibi yake tayari walikuwa wanajua kila kitu, lakini wakamwambia tafuta ushahidi, kama hizo habari ni za kweli na kama tutapata ushahidi, bibi yako ata cancel hii ndoa. Huku maskini mama wa Aran akafika na kumwona Aran. Aran hakutaka kumwambia mama yake kuwa Charia alimkataa, hivyo kashindwa kumleta. Akawambia kuwa ilienda nyumbani kwao lakini sikumkuta. Leo Charia alikuwa akirudi kwa kina Aran, mara kwa bahati mbaya mtu akamsukuma na pikipiki. Sasa yule jamaa badala aombe msamaha akaanza kumlaumu Charia, wewe vipi hivi huna macho? Akataka kumpa kipigo Charia, lakini kwa bahari Ken alikuwa akipita hapa, akafika na kuweka mambo sawa, kisha akambeba Charia kwenda kwenye gari ili ampeleke hospitali. Alo, sasa Ran naye akaona bwane wenye Charia akasaidiwa na Ken akachukia. Si unajua jealous eh? Baadaye Charia akawa anaridishwa nyumbani, Aran akawa anawachora huku akijisemea hili jamaa lishamtamani mpishi wetu. Sasa ile Charia anaingia ndani akahisi kuna mtu hapa. Basi Aran akamfuata. Aran hakupenda kuona Charia anasaidiwa na Ken. Sasa Charia akamuuliza, kwani shida iko wapi? Ili kumkomoa Aran, Charia akasema makusudi, yule kaka jamani ni handsome, tajiri na ana roho nzuri, sio kama bosi wa hapa nyumbani anayemuonea mfanyakazi wake kila siku. Aran akabaki kakunja uso. Kesho yake Ken akagundua jana Charia kuna baadhi ya dawa zake alizisahau kwenye gari, basi akafika hadi kwa kina Aran na kumkabidhi Charia, lakini muda huo huo Niran akafika pale na kushuhudia Ken akiongea na kucheka na Charia, akamind. Yaani yeye licha ya kujitegeza kwa Ken, Ken hakuonyesha interest naye hata kidogo, lakini kwa Charia ambaye ni mfanyakazi tu na si kama yeye, Ken amemkubali. Baada ya Ken kuondoka, akafika na kutaka kumnasa kofi Charia, lakini we Charia raundi hii hakuwa mchovu, akakwepa. Niran akazidi kumchukia Charia. Leo akamtega Aran, akajiangusha na kumdondokea Aran. Sasa kumbuka, Aran alimwomba wafanye kuigiza wapenzi. Sasa Niran akataka iwe kweli, akamwambia wacha nikuonyeshe romance ikoje, akamchapa busu Aran. Charia akiwa anashuhudia akaona huu sasa ndio utakuwa ushahidi mzuri, akachukua simu yake na kutaka kupiga picha, lakini maskini simu ikamzimia. Basi akachukia sana. Asubuhi akawa anajipaka dawa katika jeraha alilopata siku ile, huku akijilaumu kwa nini jana simu ilinizimia. Mama wa Aran akafika pale kuona Charia akaumia, akaanza kusaidia kumpaka dawa. Charia akajua mama wa Aran ana roho nzuri.
Aran naye akafika pale na kuona jinsi mama yake anavyomjali Charia, lakini Charia akaendelea kuhisi mama wa Aran anakuwa mwema kwangu kwa sababu. Basi baadaye akaenda kununua vifaa vya kufanyia uchunguzi kama kurekodi sauti, CCTV kamera na vingine. Sasa anapoingia ndani akamkuta Aran akiwa na Niran. E bwana, Niran kaamua kuhamia kabisa nyumbani kwa kina Aran. Basi akaingia hadi chumbani kwa Aran na kisha wakawa wanazungumza. Basi Charia kanyata, kisha wakawa anasikiliza ndani ya Aran na Niran, wakajua kuna mtu nje. Basi wakaanza kujifanya kama wanataka kujinanilia. Charia akaandaa kifaa cha kurekodi sauti, lakini mara akafika dada wa Aran na kuongea naye. Baada ya dada wa Aran kuondoka, akasogea mlangoni ili aweke sikio vizuri asikilize. Mlango ukafunguliwa. Charia kupiga jicho akamwona Niran tayari ashapigwa kamba mikononi. Charia akasema, mimi siwezi angalia vitu vichafu. Akatoka pale na kujifunga jicho moja akidai hataki kuona uchafu.
Baadaye Aran akamwambia Niran, usiku utaenda kulala kwenye chumba cha mama, kwani mama hayupo. Lakini Niran hakutaka hivyo. Yeye alitaka watu wote wajue yeye na Aran wameshaivana. Basi akaamua kufanya kitu. Akachukua sidilia na underwear zake zote alizofika nazo na kuzikusanya. Kisha akaenda kumkabidhi Charia azifue. Maskini Charia akazichukua sidilia na underwear, lakini Charia hakuwa na la kufanya sababu yeye ni mfanyakazi. Baadaye tena Charia kuingia ndani akakuta tishu zilizotumika zimetupwa ndani hovyo hovyo. Akachukia na kuanza kuzikusanya. Alipofika sebuleni akakuta Niran anazitupa tupa ovyo ovyo makusudi. Sasa Charia hakuvumilia, akazichukua baadhi ya tishu na kumtupia Niran usoni. Niran kwa hasira akapiga tishu zote zikaenda chini, lakini bado hakuridhika. Akamfuata Charia na kumshika, lakini akateleza na kuanguka. Charia hakutaka shida na kumwambia naomba niache, lakini bado Niran hakusikia. Akamshika Charia na kumchapa, kisha akamwagia maji. Kesho asubuhi Niran akafika kumzingua tena Charia, akamtaka akamfulie tena nguo. Charia akagoma. Niran akamrushia nguo usoni, Charia naye hakukubali, akaiokota na kumrushia Niran. Aran akawa anafika pale na kuona ile sini. Basi akamwelewa vibaya Charia maskini. Charia akajaribu kujieleza, mimi bosi sijafanya chochote kibaya, ni yeye ndiye alianzisha. Lakini Aran aliamini alichokiona na kuona Charia akakosea, akataka kumfunza somo. Lakini Niran akamzuia, akaigiza kama kawaida. Aran, nisamehe mimi, wenda mimi ndio mwenye makosa, huku akilia. Charia akataka kusema pana, sio hivyo. Aran akasema ombwa msamaha haraka kwa Niran. Kwa nini mfanyie hivyo? Mfanyakazi kama wewe hustahili kuendelea kuishi hapa, ni bora ukatafute sehemu nyingine. Maskini Charia akamwangalia Aran kwa huzuni huku machozi akimtoka. Akaona Aran hana huruma kabisa, yaani haamini hata kidogo anachokisema, anabaki akimsikiliza Niran. Charia akaona ni sawa tu, kama mtu anayetakiwa kunioa hawezi tofautisha mema na mabaya, ananyanyasa mpenzi wake na kumsaidia mwanamke mwingine. Akatoka pale akiwa analia. Baadaye usiku akawa anapita mtaani. Sasa Anong na mpenzi wake wakawa wanapenzika mida usiku. Wakamwona Charia anapita usiku huku analia. Wakamfuata na kumuuliza, shida nini? Unafanya nini nje usiku huu? Charia akaongea kwa uchungu huku machozi yanamtoka. Boss, Aran kanifukuza. Sina pesa na sijui mahali pa kuelekea. Basi Anong akamwonea huruma na kumkumbatia na kumfariji. Mpenzi wake akasema, nyumbani kwa bosi wangu Jack ni mahali salama zaidi. Unaweza kaa pale kwa muda. Baadaye Anong aliporudi nyumbani akakutana na Niran. Niran akaanza kumkonyeza kama kumchogoza. Aran kumwangalia Anong akajua atakuwa kaonana na Charia. Akamuuliza Charia kaelekea wapi? Anong hakuweza kudanganya, akasema kaenda nyumbani kwa Jack. Basi Aran akamwambia Niran, kesho mapema urudi nyumbani kwako, mama anarudi. Akikikuta na asipomkuta Charia atachukia sana. Niran akakubali kishingo upande. Basi Aran akajisemea mwenyewe, ah, Charia wewe ulikuwa hutaki mahusiano haya toka mwanzo. Ni bora tumemalizana kama hivi. Huku Charia naye akajisemea mwenyewe, bora tumemalizana kama hivi. Dada wa Aran akachukia sana kusikia Charia kafukuzwa, akamlaumu kaka yake na kumwambia mama anampenda sana Charia. Aran akasema Charia ni mfanyakazi asiye na maana, tutamtafuta tu mwingine. Sasa kumbuka Simon kaka wa Charia anajua kuwa Charia alikuwa akiishi pale, akamind na kumnasa kibao Aran, pia akamuita na baba yake. Baba wa Aran akanasa kofi zito na kumwambia sitoruhusu mwanangu aolewe na mtu siye na utu kama wewe. Baadaye usiku Aran hakupata usingizi, akawa anajiuliza, je, nimefanya vibaya?
Lengo lake lilikuwa ni kutaka Charia akate tamaa kuhusu kuolewa naye, lakini akafikiri jinsi Charia alivyokuwa na huzuni, akajiulumu na kuona alikosea. Basi kesho mapema asubuhi akafika nyumbani kwa Jack na kumuulizia Charia ili amchukue na kumrudisha nyumbani. Lakini Jack akamwambia Charia hayupo, alikuja jana lakini ashaondoka. Huku ndani Charia alikuwa akajificha akijaribu kusikiliza, lakini hakufanikiwa kwani ilikuwa mbali. Aran paondoka tu, Jack akamfuata na kumwambia Aran alifika na kutaka kukuchukua. Charia kusikia hivyo, hasira zikapungua na tabasamu na mbali likaonekana, lakini bado akaendelea kujifanya hataki na kusema siwezi rudi. Aran hana huruma kabisa, yani anamtetea Niran na anajua tabia Niran. Jack akamwambia kwa situation kama ile, wewe umejifanya kama mfanyakazi na Niran kama mpenzi wake, ndio maana alifanya vile. Sasa wakiendelea kuongea, Niran akapigiwa simu, kuangalia akashtuka, ilikuwa ni boyfriend wake ambaye yuko nje ya nchi. Duh, e bwana, huu mziki bado wa moto. Kumbe kweli Charia ana mpenzi ambaye yuko nje ya nchi. Noma sana, mambo yanazidi kuwa mazito. Mama wa Aran akirudi na kukuta Charia hayupo, unafikiri atafanyaje? Na je, Charia atamsamehe Aran? Majibu yote yapo katika nafasi inayofuata, usipange kukosa kabisa. Na kama bado hujajoin katika familia hii ya John Recap 49, jiunge sasa ili upate story kali kama hizi kila siku bila stress, bila kuumiza kichwa, yani story bomba ndani ya dakika chache. Mimi ni Kuage na tukutane katika episode ya 8. Bye bye.